Zote nilizopita, labda hizo ambazo bado sijazifikia. Huyu bwana ameweka rekodi aina yake. Hongera sana mwenezi. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli anafanya kazi kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti huyu amejenga heshima kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii kila mmoja anaweza kuona ufahari wa kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ufahari huu haujaja bure. Ufahari huu umekuja kwa gharama, na gharama ni kazi kubwa aliyoifanya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa sana. Ameleta heshima kwenye chama, ameleta utu kwenye chama, ameleta usawa kwenye chama, ameleta haki kwenye chama. Leo hii tumekuwa na ujasiri wa kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama kwa sababu tunajua kwamba utaratibu ndani ya chama umebadilika. Mwenyekiti ametengeneza njia nzuri ya kuhakikisha mchakato wa wagombea wanapatikana kwa uhuru na haki ndani ya Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Miaka ya nyuma mimi nisingekuwa mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza sina fedha ya kuwanunua wapiga kura, lakini pia ni mtu ambaye ninatoka kwenye familia yenye kipato cha chini, nisingekuwa na uwezo wa kutambulika kwamba huyu ni mtoto wa nani. Lakini mwenyekiti ameweka haya vizuri. Leo hii tunajisikia amani na furaha na kufanya kazi kwa sababu utaratibu wa upatikanaji wa viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni sifa zinazotakiwa na si swala zima la kununua watu. CCM oyee. Kazi aliyofanya Magufuli ni kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa sana kwenye chama, lakini pia amefanya kazi kubwa sana kwenye serikali. Nidhamu ndani ya serikali ipo, nidhamu ndani ya chama ipo, nidhamu ndani ya nchi ipo. Yote hiyo ni kazi ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Kazi aliyoifanya Dr. Bashiru Ali Kakulwa, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ni kubwa sana. Sisi wote tunajua kazi aliyofanya katibu mkuu kwa kumuunga mkono mwenyekiti ni kubwa mno. Amefanya mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi ndani ya Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Tulikuwa tunatumia vibaya rasilimali za chama, tulikuwa tunatumia vibaya mali za chama, tulikuwa tunatumia vibaya nafasi zetu. Watu walikuwa wanakaa kwenye nafasi za uongozi wa chini miaka na miaka, kwa sababu kwenye nafasi za chini za CCM ndio kuna asset, ndio kuna rasilimali za watu. Mtu hataki kugombea nafasi ya kata, kang'ang'ania kwenye tawi kwa sababu kuna miradi. CCM oyee. Lakini utaratibu aliofanya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa kudhibiti mapato na fedha na mali za chama, sasa hivi wale ambao walikuwa hawataki kugombea nafasi za juu watagombea, kwa sababu hakuna upigaji tena ndani ya Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Kazi hii inafanywa na viongozi wetu, sisi tunapaswa kuunga mkono. Kazi anayofanya katibu wa siasa, itikadi na uenezi Humphrey Polepole ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa mno, kila mtu anaona. Anafanya ziara, anafanya ufuatiliaji wa ilani, anafanya utatuzi wa kero kwa wananchi. Tunaona sehemu mbalimbali akifanya ziara, lakini sisi leo viongozi wa chini tumechaguliwa, tuna mwaka mmoja, hakuna hata ziara moja tuliyoifanya. Wakati rais anafanya ziara, katibu mkuu wa chama anafanya ziara, mwenezi wa taifa anafanya ziara, sisi watu wa chini tumekaa hatufanyi kazi. Jamani, hii kweli ni sawa? Kweli hiki ni sawa? Nataka nisikie majibu kutoka kwenu. Maana yake viongozi wa taifa wanafanya kazi kubwa, sisi ambao uhai wa chama huko kwenye shina na matawi na kata hatufanyi kazi. Tunategemea nini sisi? Tuna hesabu gani sisi tutakaitoa kwa wana CCM? Nimesema hayo kwa sababu tuna changamoto kubwa ya wana CCM katika masuala ya kufanya kazi. Uhai wa chama ni vikao, vikao haviko. Kuna sehemu unauliza mkutano wa kamati ya nani, vikao vya kamati ya siasa vimefanya mara ngapi? Kwa sababu tumemaliza mwaka huu. Mtu anakuambia tumefanya kikao cha kamati ya siasa mara moja, wakati kwa mwaka tunatakiwa tufanye vikao vinne. CCM oyee. Unauliza vikao vya halmashauri kuu kila baada ya miezi 6 tunatakiwa vifanyike viwili, mpaka mwaka huu Novemba tunakwenda Disemba, kuna watu hawajafanya kikao hata kimoja. Jamani, pana uhai wa chama hapa? Ziara ndo kabisa, hatufanyi ziara. Uhai wa chama ni kufanya ziara, ndugu zangu. Kama hamfanyi ziara, tunajuaje changamoto za wananchi waliotupa ridhaa ya kushika dola kwa kipindi cha miaka 5?
Hatufanyi ziara. Badala yake tumekuwa na nafasi za uongozi za kulinda tu status kwenye vikao. Naomba nimtambulishe mwenyekiti, anasimama. Naomba nimtambulishe katibu, anasimama. Je, kama katibu amesimama kwenye nafasi yake? Amesimama kwenye majukumu yake? Kama mwenyekiti, kama viongozi wa jumuiya, jumuiya ndio zimekufa kabisa. Tuna changamoto kubwa sana ya kuhakikisha kwamba jumuiya zetu zinarudi, tunaziuisha, zinakuwa imara kama jinsi makusudi na madhimio na malengo ya kuanzishwa kwa jumuiya ndani ya Chama cha Mapinduzi ndivyo inatakiwa kuwa. CCM oyee! Jumuiya zimelala sana, hamasa hamna, hamasa hamna. CCM oyee! Mimi nimelizungumza hili kuhakikisha kwamba sisi wana CCM tuna kila sababu ya kuchukua upako wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, upako wa kufanya kazi. CCM oyee! Sisi wana CCM tuna kila sababu ya kuchukua upako wa katibu mkuu Dr. Bashiru Ali Kakuwa. CCM oyee! Sisi wana CCM tuna kila sababu ya kuchukua upako wa kufanya kazi wa katibu wa siasa na uenezi Humphrey Polepole. CCM oyee! Ni vizuri tukaiga kwa makubwa wanaofanya viongozi wetu. Viongozi wetu wanafanya kazi na sisi tunatakiwa tufanye kazi. Tukifanya kazi, maana yake uhai wa chama utaonekana, mwenyekiti. Na uhai wa chama unaonekana kwa kufanya kazi, si kwa maneno tu na vitendo. Lakini jambo jingine, wana CCM hawana confidence. Nimesoma sana nani risala yetu. Watu hawajiamini. Tunashindwaje kujiamini wakati mwenyekiti wetu anafanya vizuri? Tunashindwaje kujiamini wakati mwenezi anafanya vizuri? Tunashindwaje kujiamini wakati katibu mkuu anafanya vizuri? Watu hawajiamini. Watu hawajiamini, watu hawajiamini. Chama chetu ni chama dume, chama dola. Tunapaswa kwenda kifua mbele kwa sababu sisi ndio wenye serikali. Kama leo mwenye duka hujiamini, itakuwaje kwa muuza duka? CCM oyee! CCM ni mwenye duka na serikali ni muuza duka. Kama mwenye duka hujiamini, itakuwaje kwa mtendaji ambaye ni muuza duka? Mwajiriwa wa serikali, ajira yake inatokana na uwepo wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye madaraka. CCM oyee! Kwa hiyo naomba tujiamini. Tujiamini katika kufanya kazi, tujiamini katika kunadi sera, tujiamini katika kuzungumzia itikadi ya chama, tujiamini katika kuzungumzia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuwaambia Watanzania tuna kila sababu ya kuhakikisha CCM inaendelea kushika dola miaka na miaka 800 dahari.